Ongozwa na mwenyekiti wa mabenki, tutakapokuja kabla ya tarehe 31 Januari tuwe tayari na taarifa rasmi kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasichukue hatua za kutumia nguvu katika kukusanya ile cess kutoka kwa wafanyabiashara, kwa sababu tutakuwa na kikao kingine siku ya tarehe 31, baada ya tarehe 31, ili tuweze kuwa na maamuzi ya pamoja juu ya malipo ya cess na malipo ya shilingi 33 za AMCOS kwenye pamba. Na kwa nini tunachukua hatua hizi? Tunachukua hatua hizi za majadiliano sasa hivi ili huko mbele msimu unapoanza tusiingie kwenye changamoto. Jumla ya kampuni ambazo zimenunua pamba mwaka huu ni jumla ya kampuni 23 ambazo zimenunua pamba kutoka kwa wakulima. Jumla ya tani 350,000 ambazo zimenunuliwa kwa ujumla, kwa maana ya kilo milioni 350 ambazo zimenunuliwa na wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini wengi wamebaki na kiwango kisichozidi asilimia 10 mpaka sasa.